Nyingi baadhi ya wale wanaotumia bodaboda wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji, nikupongeze kwamba umechonga mwiko ili tusiungue mkono serikali.
Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imetimiza miaka 56 tokea kuanzishwa kwake na imeamua kutoa vizibao maalum kwa waendesha bodaboda na bajaji ili kuweza kuwajua na kuwatambua waendesha bodaboda hapa Zanzibar. Akizungumza mara baada ya matembezi yaliyojumuisha waendesha bodaboda na bajaji, viongozi wa PBZ pamoja na viongozi wa serikali yaliyoanzia katika viwanja vya mnara wa kumbukumbu wa Mapinduzi Square Kisonge Michenzani visiwani Zanzibar, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema uamuzi walioufanya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kuwapa uniform waendesha bodaboda na bajaji utasaidia serikali kuweza kuwajua wale madereva ambao wakubaliki na wanafanya vitendo vya kihalifu.
Mkurugenzi mtendaji, jambo hili ulilolisema na hili ulilolifanya na timu yako nzima ya benki hii, na kila sababu ya kukupongeza, kwa sababu naamini ulikuwa na maono makubwa kidogo. Ulijua wazi kwamba vijana hawa tukiwapa uniform, kuna vitu vingi huko vinaweza vikawa vinaleta tija zaidi kwa maslahi na jamii yetu. Moja, naamini sasa zoezi hili la kuwapa uniform tutauona ule uniqueness wao katika maeneo yao watakapokuwa wanafanya kazi zao za kila siku katika kuendesha shughuli zao. Moja ambalo lilikuwa linatupa shida sana na bado serikali hili tulikuwa tunalifanyia kazi, na RPC wangu nilikuwa nampa kazi kubwa sana. Tunapata malalamiko kwamba mara nyingi baadhi ya wale wanaotumia bodaboda wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji, nikupongeze kwamba umechonga mwiko ili tusiungue mkono serikali. Kitendo hiki cha kusema leo tunawapa uniform ikawa ndio staili yako, umepunguza sasa ile loophole ya wale wahalifu kuweza kupenya penya kufanya mambo yasiyo ajabu, na ikaonekana kama bodaboda sio watu wanaojielewa. Hongera sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Dr. Muhsin Salim Masudi anasema kuanzishwa kwa benki ya PBZ hapa Zanzibar ni kwa ajili ya kutoa huduma na kuwasaidia wananchi wake pamoja na wananchi wa Tanzania bara, kama hapa mkurugenzi anavyosema.
Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100% na ambayo kiasi kikubwa imepiga hatua kubwa na kutoa huduma kwa Watanzania wote waliopo nchini, waliopo hapa Zanzibar, waliopo Tanzania bara na duniani kote. Benki ya Watu wa Zanzibar inatoa huduma hizo. Benki ya Watu wa Zanzibar ndio benki yenye mtandao mkubwa wa kihuduma hapa Zanzibar. Lakini vile vile Benki ya Watu wa Zanzibar kwa Tanzania bara, tupo Dar es Salaam, tuna matawi pale matano. Tuko Mtwara, tuko Tandahimba na karibuni hivi tumefungua Dodoma, na mpango wetu wa kazi mwaka huu tutaongeza tena matawi mengine mawili Tanzania bara, na kila mwaka tutaendelea kujitanua zaidi, kwa sababu lengo ni kuwa hii Benki ya Watu wa Zanzibar iwe katika benki kubwa tano au tatu nchi hii, na hilo linawezekana. Na kwa mahesabu yetu ya mwaka jana yanatoa ushahidi kabisa kwa tunapoendelea ni pazuri. Labda tu niwape taarifa kuwa katika hivi tunavyoadhimisha miaka 56 mwaka huu, kuanzia Januari mwaka huu, Benki ya Watu wa Zanzibar imeingia katika makundi ya benki kubwa Tanzania, kwa sababu kwa mwaka huu rasilimali zetu zimefikia thamani ya trilioni 1. Kwa hiyo na sisi tuko katika ile klabu ya benki kubwa Tanzania.
Na kwa umuhimu wa kipekee, ikiwa leo ndio siku ambayo tunaadhimisha miaka 56, tumeona tuadhimishe siku hii muhimu sana ya PBZ na jumuiya ya bodaboda ya bajaji Zanzibar, kwani wao ni wadau muhimu sana. Na kama lilivyoelezwa hapa mwanzo ni kuwa kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio ameirasimisha rasmi biashara ya bodaboda na bajaji Zanzibar.
Naye mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji Braz Zanzibar, Mustafa Makame Abdallah, pamoja na mlezi wa chama hicho Makame Mshimba walikuwa na haya kuhusiana na hafla hiyo.
Mimi japo naitwa ni mlezi, lakini ni member body wa hii baraza. Tumehangaika nayo sana, na niwapongeze kabisa na mashujaa kabisa vijana, baada kuona hali halisi ya kutaka kutafuta njia ya kujiajiri, na Mheshimiwa Rais kama katibu wangu alivyoeleza amekubali ombi lile likaingizwa ndani ya sheria na kanuni zake. Lakini hapa niombe jeshi langu la polisi, bado kuna watu wanadharau kabisa, wanawavunja moyo wale waliokuwa registration wenyewe waliopita kufanya mafunzo. Sasa wao wana intake kuingia katika sehemu ambayo hawahusiki kwa mujibu wa sheria, hawajafanya registration. Naomba nayo ile kanuni ifanye kazi.
Kidogo nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi kuhusiana na swala zima la uniform. Ili hizi uniform ziko kwa mtindo wa wilaya. Kwa hiyo hii ambayo inaonekana wilaya ya blue ambayo ni inaashiria uchumi wa blue wa Zanzibar ni kwa ajili ya wilaya ya mjini. Nataka niwaumize kidogo wale washabiki wa klabu moja inaitwa Simba kwamba mkuu wa mkoa akachagua uniform ya kijani. Kwa hiyo anaonyesha kwamba na yeye ni mwananchi. Asante sana. Kwa hiyo uniform ya kijani inaashiria ni wilaya ya Magharibi B, na kuna blue dot inaashiria kwamba ni wilaya ya Magharibi A. Kuna uniform ambayo anayo mtendaji wetu ni wilaya ya Kaskazini B, na kuna uniform rangi ya zambarau inaashiria wilaya ya Kaskazini A, nyekundu ni wilaya ya Kusini, na combat mithili ya jeshi la polisi inaashiria wilaya ya Kati. Kwa hiyo hakuna uniform ambayo inaashiria kituo kwamba hii ya kituo cha Tobo la Pili au kituo, isipokuwa ni maandishi ambayo yatakuweko mgongoni yanaashiria vile vituo ambavyo watendaji wanatoka. Na hizi namba ambazo ziko mgongoni ni namba muhimu sana kuliko kuihifadhi ile plate number ya pikipiki. Ukituambia tu kwamba bodaboda wako namba 56 mgongoni, uniform rangi ya blue, tunamjua sheha wake nani, anakaa nyumba namba ngapi, na analala kitanda chenye godoro limetoka kanani gani.
Akisoma risala katika hafla hiyo, katibu mkuu jumuiya ya waendesha bodaboda na bajaji Zanzibar Braz Ali Salim Kibwanga anasema tokea kuanzisha kwa jumuiya yao imekuwa na mafanikio kwa waendesha bodaboda.
Ndugu mgeni rasmi, aidha anachukua fursa hii kupongeza uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kuadhimisha miaka 56 toka kuanzishwa. Ndugu mgeni rasmi, pia hatuna budi kutoa shukurani zetu za dhati kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC na uongozi wa chama cha wafanyakazi na mawasiliano, uchukuzi, usafirishaji Zanzibar KOTU Zanzibar kuwa mwasisi na mratibu wa jumuiya hii hadi leo. Sisi wana Braz, yani bodaboda na bajaji, pia tunapelekea shukrani zetu hizi Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano na Mamlaka na Idara ya Leseni Usalama Barabarani kwa kushirikiana nasi katika kuliwezesha swala zima la kufanikisha sherehe na kanuni za bodaboda na bajaji Zanzibar. Hivyo basi, tunapenda kutumia fursa hii kuwataka wasimamizi wa sheria kuzifanyia kazi ipasavyo kanuni na taratibu za bodaboda na bajaji. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya yetu tokea ianzishwe ina mafanikio yafuatayo: kutambulika kisheria, kufanya kazi bila wasiwasi wowote, Kuepuka matatizo kutokana na vyombo vya dola. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Jumuiya yetu inakumbana na changamoto nyingi zikiwemo ukosefu wa jengo, ofisi pamoja na vitendea kazi. Na tunaziomba mamlaka zinazohusika kukaa nasi pamoja ili kupanga vituo vya kufanyia kazi hususan maeneo ya mjini.
Uamuzi waliofanya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ya kuwapatia uniform waendesha bodaboda na bajaji itasaidia kuwatambua na kuwajua madereva ambao hawana sifa na hawastahili kuwapakia abiria pamoja na kuendesha bodaboda na bajaji hapa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mao Zedong hapa Zanzibar, Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.